What's up? This is your beautiful soul mommy, and I welcome you all back to my YouTube channel. This was the first day of the year. Happy New Year, everybody. And on this day, my in-laws were officiating their marriage in the Catholic Church because they were married the court way. So they had to officiate it in the Catholic Church. So we woke up quite early because the mass was starting at 11 a.m. if I'm not wrong. Yeah. And then after that, we celebrate our new year. So this is how my day was. We woke up, made breakfast. After breakfast, we started preparing to go be with the newlyweds. We had lunch there. Jioni ilipofika, we went to Dunda. It was just a beautiful day. Enjoy the vlog.
Funga mlango.
Unaagiza. Yo, mbona hiyo nani iko na
Moto mwingi.
No, si moto. Naona kamba iko na mafuta.
Chai.
Njoo uone.
Kado chai ingine.
Ni kama niliset.
Kitunguu alikuwa asha grate ndani.
Yo. Okay.
Bado tu kuweka salt.
Na hata hizo pilipili umeniletea hata sijui ziko wapi. Hii githeri inafaa kurudia. Ngoja itoe maji. Lakini chai bado ni mzuri.
Mm.
Hebu ona. Bado ni mzuri. If we perish, we perish. Mm?
Mm.
Ni mzuri. Hiyo umeipata wapi?
Kwa stove. Umeitafuta hiyo pampas?
Store gani?
Eh, hiyo huko nyuma.
Tumeitafuta hiyo pampers kidogo hata tumenunua nyingine. Tukaletewa nyingine.
What's this for?
Yo, hiyo hata sijui nini imeingia. Au. Hiyo tu mpaka nianze kutumia hiyo kuka. Miama ameenda na sijakunywa chai. Oh, ah. Ah, nakwambia ungoje tukunywe chai.
Nilikuwa nauliza, hiyo ni stima, si ndio? Eh, tunaenda kama Hey yo, what's up, fam? It's me, Liam Matthews, from Mombasa County. Welcome to Budalangi. Home sweet home. Peace, y'all. Okay, welcome in. So this is the entry. We got windows here, which are fully decorated. And as you get in, here's the sitting room. Very nice, huh?
Pretty good.
Love, umedownload hiyo video?
Nilikuwa nishaanza.
Also here is the kitchen where our mommy always cook.
Ha? Umedownload hiyo video? It has to download today because ilikuwa na limit. No, ujue hii tap inanishinda.
Fungua ile kwanza.
Naye kama maji chafu. Si amelala? Liam, ni nini na amelala ama ameamka? Ameamka. Umeshaoga salon?
Eh.
Ah, mimi hata nilikuwa nakuchemshia maji.
Ah, nimeoga hiyo ya baridi tu bado.
Ewe, haya.
Eh.
Kuna ingine inaitwa Fix. Nakuja pesa ngapi? Okay.
Anasema Conductors, big up Inspector Morgan Sahi.
Ile iko ndio atakula.
Sema njege wote, wale manjege wote, kama unajua wewe umekuwa njege mzuri, kama wewe ni njege mzuri, wewe ni njege roho safi, hauvurugangi watu, hautumiangi power yako kusumbua watu, please happy new year.
Vlog.
Bakristo mwesi, mwiche mwesi, khumwinamire khunyole inema. Khwingire munju ya Nyasaye nobusangali, khumwinamire khunyole inema. Wanadada mwesi, mwiche mwesi, khumwinamire khunyole inema. Khwingire munju ya Nyasaye nobusangali, khumwinamire khunyole inema. Banakwaya mwesi, mwiche mwesi, khumwinamire khunyole inema. Bwana, twendeni tuingie, twendeni tuingie, twendeni tuingie nyumbani mwa Bwana.
Tumsifu Yesu Kristo.
Daima na milele.
Kwa hivyo tunachukua nafasi hii kuwakaribisha katika siku hii special mchana jioni, kwamba tumekusanyika hapa kwa John pamoja na Mama Esther. Leo wanataka ama wananuia kuhalalisha ndoa yao mbele ya kanisa na mbele ya Mungu. Kwa hivyo sisi wote leo ambao tumekuja hapa, tumekuja kusherehekea, tumekuja kuwaombea kwamba wanapohalalisha ndoa yao mbele ya kanisa, kwamba tunataka kwamba Mungu Mwenyezi mwenyewe apende kuibariki. Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na tufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina. Bwana, Bwana, utuhurumie, Bwana. Bwana, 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 utuhurumie, Bwana. Bwana, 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 utuhurumie. Kristo, Kristo, utuhurumie. Kristo, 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 utuhurumie.
E Mungu, wewe ulipomuumba mwanadamu ulitaka uwepo umoja kati ya mume na mke. Waunganishe hawa watumishi wako John na Esther kwa kiungo kimoja cha upendo, ambao wataunganishwa na agano la ndoa. Wewe umewapa kupendana, wape pia kuwa mashahidi wa mapendo hayo. Naomba hayo kwa njia ya Bwana Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Amina. Wakristo wote tusimame,
tutangaze injili yake Bwana wetu iende mbele.
Wakristo wote tusimame,
tutangaze injili yake Bwana mbele. Iende wapi? Injili iende mbele.
Kamili yote. Upendo hauna mwisho. Unabii utatoweka, lugha pia zitakwisha, elimu nayo itapita. Neno la Bwana.
Kifo ilivyoandikwa na Yohane.
Utukufu kwako, e Bwana.
Palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwapo. Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilipowapindukia, mama yake Yesu akamwambia, hawana divai. Yesu akamwambia, Mama, tuna nini mimi na wewe? Saa yangu haijawadia. Mamaye akamwambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Basi kulikuwako huko mabarazi sita ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha, kila mmoja lapata kadiri ya nzio mbili tatu. Yesu akawaambia, jalizeni mabarazi maji. Nao wakajaliza hata juu. Akawaambia, sasa tekeni mkampelekee mkuu wa meza. Wakapeleka.
Naye mkuu wa meza alipoonja yale maji yaliyopata kuwa divai, wala asijue ilikotoka, lakini watumishi walijua, wale walioteka yale maji. Yule mkuu wa meza alimuita bwana harusi akamwambia, kila mtu kwanza huandaa divai iliyo njema, hata watu wakiisha kunywa sana ndipo huleta kanisa sasa halali katika kanisa la Mungu. Kuna mambo fulani ambayo tunasoma katika masomo. Paulo akiandika baraka ya kwanza kwa Korintho anasema jambo moja kwamba hakuna kitu ambacho kinaweza zuia mapenzi mazuri kuendelea. Kwa Kiingereza wanaweka vizuri, true love is not conditioned. Iko tu free. True love is not conditioned. Unajua kama mapenzi ni ya kweli, hata mwenzako akikufanyia nini, mapenzi inaendelea tu. Ndio maana unaona wakati mwingine pengine uko na mama pengine unaona mzee amechapa mama, amepiga tu mama kabisa, hata mpaka damu inatoka kwa uso. Lakini unapata huyu mama anavumilia tu hapo, tena jioni anaenda kupikia huyu mzee chakula. So you can't explain that. Ama pengine mzee amechapa mama sana, ameenda kwao kidogo, baada ya wiki moja siku tatu amerudi. How do you explain that? Na mtu amekuchapa tena amekuumiza. It's because of love. Ni mapenzi. Na hiyo ndio mapenzi ambayo huyo sasa Paulo anazungumza katika somo la kwanza. Ni kwamba mapenzi mazuri hakuna kitu kinaweza zuia. Hata kelele, hata ugomvi, hata vita, hata nini, hakuna chochote ambacho kinaweza fanya mapenzi mazuri ishi. Katika mafuta na Roho Mtakatifu kwa sakramenti ya ubatizo. Basi ninyi jitahidini kumlea katika imani, kusudi uzima ule wa Mungu usipasuke, bali uweze kukua ndani yake siku kwa siku. Basi iwapo kwa imani yenu muko tayari kupokea wajibu huo, mkikumbuka na ubatizo wenu ninyi wenyewe, kataeni dhambi na kuungama imani katika Yesu Kristo. Hiyo ndiyo imani ya kanisa inayopakwa mafuta huyu dada yetu Esther. Je, mwakataa shetani na mambo yake yote na fahari zake zote?
Nakataa. Nakataa. Nakataa.
Mwasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na dunia?
Nasadiki.
Mwasadiki kwa Yesu Kristo mwana wa pekee Bwana wetu, aliyezaliwa na Bikira Maria, akateswa, akafa, akazikwa, akafufuka katika wafu, amekaa kuume kwa Baba?
Nasadiki.
Ndugu zangu, mmefika hapa kanisani ili mapendo yenu yapate kutiliwa muhuri mtakatifu wa Bwana mbele ya mjumbe wa kanisa na mbele ya watu waliopo hapa. Kristo anayabariki sana mapendo hayo, na kwa sakramenti hii ya pekee anawaneemesha na kuwaimarisha hao aliowakwisha kuwatakaza kwa ubatizo mtakatifu, ili waweze kudumisha uaminifu kati yao na kutimiza shughuli nyingine za ndoa. Ndio maana nawahoji mbele ya kanisa juu ya nia yenu. John na Esther, je, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo sharti, kwa hiari na kwa moyo radhi?
Ndio.
Je, mko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana na kuheshimiana katika maisha yenu yote?
Ndio.
Je, mko tayari kuwalea watoto ambao mmepewa na Mungu kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake?
Ndio.
Basi kwa kuwa mnakusudia kufanya maagano ya ndoa takatifu, peaneni mikono ya kuume ya kuonyesha kukubaliana kwenu mbele ya Mungu na mbele ya kanisa. John, unampokea Esther awe mke wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako.
Ndio.
Esther, unampokea John awe mume wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako. Ukubaliano wenu huo mlioonyesha mbele ya kanisa, Bwana na uthibitishe kwa wema wake, apende kuwazidishia wingi wa baraka zake. Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asitenganishe.
Msaada wetu kwa jina la Bwana.
Aliyeumba mbingu na nchi.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Bwana upende kuzibariki pete hizi watakazovikana John na Esther, iwe ishara ya mapendo na uaminifu wao kwako. Waishi sakramenti ya ndoa kwa upendo na umoja na zaburi, wasifungulie shetani njia hata mara moja, ili Mungu Mwenyezi ndoa yao hii iweze kuwafikisha kule juu na kuleta baraka katika familia yao na kwa watoto wao. Tunaomba hayo kwa njia ya Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Amina. Bariki, bariki, bariki Baba, bariki.
Kwaya. Mkono gani? Inua tu. Utarudia haya maneno nyuma yangu. Mwenzangu Esther, pokea pete hii.
Mwenzangu Esther, pokea pete hii.
Iwe ishara ya mapendo yangu.
Iwe ishara ya mapendo yangu.
Na uaminifu wangu kwako.
Na uaminifu wangu kwako.
Kwa jina la Baba.
Kwa jina la Baba.
Na la Mwana.
La Mwana.
Na la Roho Mtakatifu.
Na la Roho Mtakatifu.
Amina. Mwenzangu John, pokea pete hii.
Mwenzangu John, pokea pete hii.
Iwe ishara ya mapendo yangu.
Iwe ishara ya mapendo yangu.
Na uaminifu wangu kwako.
Na uaminifu wangu kwako.
Kwa jina la Baba.
Kwa jina la Baba.
Na la Mwana.
Na la Mwana.
Na la Roho Mtakatifu.
Na la Roho Mtakatifu.
Amina. Ndugu zangu, tuwaombee hawa waliofunga ndoa mbele ya macho yetu. Baba uliye asili ya kila ubaba, wape hawa bwana na bibi harusi neema yako, wawe umoja katika roho na mambo yote. Wasikae pamoja kama bwana na mjakazi, bali wapendane kama Kristo alivyolipenda kanisa lake. E Bwana, twakuomba.
Twakuomba utusikie.
Wavumiliane na kuzoeana kwa saburi na mapendo. Wasali pamoja na kuombeana kwa Mungu. E Bwana, twakuomba.
Twakuomba utusikie.
Wawalee watoto wao vema kwa kuwapeleka kwa Kristo. Wawakabidhi wajukuu mila za wazee zilizo njema. E Bwana, twakuomba.
Twakuomba utusikie.
Nyumba yao iwe kanisa ndogo, familia yao iwe msingi wa taifa. E Bwana, twakuomba.
Twakuomba utusikie.
Mungu uwasaidie hawa John na Esther ambao wamefunga ndoa, watumie daima neema ya sakramenti, wasimfungulie shetani mlango hata mara moja. Waishi vema na kusali pamoja, ili Bwana Yesu aweze kukaa kati yao na katika maisha yao yote. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Amina.
Kwa hivyo, tumsifu Yesu Kristo.
Milele na milele. Amina.
Eh,
Kuomba sana pokea. Ndiyo kazi yetu wanao, twakuomba sana pokea. Baba tunaleta, twakuomba sana pokea. Baba tunasema
asante, asante kutupa uzima, asante, asante kwa kutukomboa, asante, asante kutuweka huru, asante, asante.
Mazao ya mashamba twaleta, twakuomba sana pokea.
Nao hawa aliowaunganisha kwa agano takatifu, awaunganishe katika upendo mmoja kwa sakramenti ya mwili na damu ya Kristo. Mungu uliyeumba vitu vyote kwa enzi yako kuu bila kutumia chochote, ukaipanga mianzo ya ulimwengu kwa hekima, ukamuumba mtu kwa mfano wako, ukampa huyo mwanamke awe msaidizi wake asiyetengana naye, ili wasiwe tena wawili, ila Ya kuwa aliyopenda kuunganisha si halali kamwe kuyatenganisha. Umtazame kwa wema mama huyu Esther mtumishi wako aliyefunga ndoa, ambaye anakuomba umjalie baraka yako, neema ya upendo na amani iwe ndani yake daima, awafuate wanawake watakatifu wanaosifika katika maandiko matakatifu. Moyo wa mume wake John uwe na imani naye, amtambue kuwa mwenzi na mrithi mwenzake wa neema ya uzima, ampe heshima ipasavyo, ampende daima kama Kristo alivyolipenda naye kanisa lake. Na sasa, ee Bwana, tunakuomba hawa watumishi wako John na Esther wadumu imara katika imani na amri zako, wakae unyumba, watambulikane kwa tabia yao njema, Injili iwatie nguvu, wamshuhudie vema Kristo kwa watu wote. Na baada ya kufikia uzee wanaoutamani, mwisho waufikie uzima kwa wateule na ufalme. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Mwana wako, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Tutakiane amani ya Bwana.
Amani katika Yesu. Bwana Mungu kaweza, huyo ameweza, yasiyowezekana, huyo ameweza, yote ameyatenda, huyo ameweza, ameweza, huyo ameweza.
Asante Mungu kwa siku ya leo, tumeanza mwaka mpya tarehe 1. Nimewakaribisha nyote kwa boma langu, na kwa hivyo nimefurahi sana. Kina mama mlikuwa mna
Sema yote ikutoke. Sema ikutoke, sema.
Eh? Sasa leo nimewatimizia.
Amina.
Eh? Kabisa.
Umefanya. Sio kwenda kupiga simu sisi tukikuja. Leo tumekupata.
Nimewakaribisha nyote kwa boma, moyo huru, wakati wowote. Mimi najua mnanipataga. Siendagi Roxy siku hizi. Niko hapa hapa tu. Yaani kwa haya machache nimewakaribisha.
Asante.
Huyu Clement ni msimamizi wangu, na yeye ndiye aliniingiza Katoliki mwaka 72.
Nimefanya kazi vizuri.
Nimefurahi sana. Baba vile alitukuza kanisani, tumekuwa kanisani mpaka saa hii. Mpaka mimi pia nilikuwa naendelea na shemeji yangu, namwambia wewe enda tu kule. Mimi niko wapi? Port. Sasa mimi sana sana niko port. Maneno ya huku sijui. Mimi ni mgeni kama nyinyi, lakini mimi ni mwenye lakini nimekuwa furaha sana Father, asante sana. Okay, asante sana. Leo ni mara yako ya pili kuja na Father wa pili. Seminari I mean. Alikuja ya kwanza, tena wewe pia umekuja na yeye. Nimeshukuru na inaendelea kuwakaribisha nyumbani. Karibu, karibu, boma ni yenu na sisi. Wageni wote nimeshukuru sana na nimefurahi nyinyi wote kukuja nyumbani. Msichoke, hapa ni kwenu, nyinyi ndio mnanikaribisha. Sasa hii ni familia yetu, huyu mtoto wa shemeji na huyu wenye wamebaki ni wa huyu msichana. Huyu msichana ni mmoja, lakini familia ni nyingi. Huyu msichana mmoja ametenda sawa. Nimeshukuru sana, karibu
Asante.
shemeji, endeleza.
Haya, asante. Haya.
Mwalimu akaniambia hapana. Nikasema kwa nini? Mwalimu akaniambia Bwana John ni mgumu. Ni mgumu sana. Tumetembea mpaka tumechoka, tumewacha tu. Sasa mimi nikanyamaza, sikuambia mwalimu kitu. Sasa wakati nilianza misa sikutaja hadharani. Ninataja tu kimoyo moyo. Mungu, kitambo nimemaliza hii misa nitoke hapo. Huyu mwanamume Aniambie siku ya kufunga ndoa. Sasa vile tulimaliza misa ndio nikaita John kidogo kando. Kauliza yeye mambo ya ndoa. Kama father, sasa iko namna gani? Kama hii ndoa ni rahisi tu. Kama wewe ulimaliza kufunga kwa mambo ya magistrates, kwa registrar's office, inakuwa rahisi tu. Nikamwambia sasa hata tunaweza fanyia mahali popote, hata ukitaka nyumbani hapa. Akasema hata nyumbani tunaweza fanya yeye. Sasa
Mpendelevu, mama mwenye neema. Niseme nini basi juu ya mama yetu Maria, mama mpendelevu, mama mwenye neema. Mama uliyeumbwa pasipo dhambi ya asili, mama yetu, ukamzaa mwana mkombozi wa ulimwengu Maria. Niseme nini basi juu ya mama yetu Maria, mama mpendelevu, mama mwenye neema.
Paluti.